Referee wa mchezo unaofuata ni Yuriel Modest Rashidi. Na sasa nawaleta mabondia, si mwingine Hija Maganga, red corner. Hija Maganga, red corner, studio.
Le général Dangote, le grand Mopao,
Asante studio, asante studio. Tayari bondia Hija Maganga yupo kwenye ulingo na yeye anakwenda kukaa kwenye ile kona nyekundu ama red corner. Na sasa anamleta bondia si mwingine ni Idi Zuberi, blue corner. Idi Zuberi. Asante, asante, asante sana studio. Kwa wale ambao mnatazama live kupitia TV3 na kwa wale ambao tuko live, ni kwamba mabondia wote tayari wamefika ulingoni. Tukamsikilize referee.
Jilinde wakati wote, sheria zao mchezaji.
Pambano lao lina jumla ya raundi 6, uzito kilo 66.
Pambano la raundi 6 kati ya Hija Mganga dhidi ya Idi Zuberi.
Second out of the ring.
Hija Mganga amevalia bukta rangi ya blue,
Second out of the ring.
lakini pia Idi Zuberi akivalia bukta yenye rangi nyekundu, blue corner. Pambano la uzito wa kilo 66, super lightweight, raundi ni 6. Pambano la 10, huyo unayemwona ni Idi Zuberi.
Raundi ya kwanza ya mchezo inaanza.
Hapa kuna kazi kwa sababu ukiangalia stance ya usimamaji ya Idi Zuberi mwenye bukta nyekundu ni orthodox. Alafu pia kwa upande wa Hija Maganga yeye ni southpaw. Kwa hiyo hapa sasa kuna kushoto na kulia. Kwa hiyo utaweza kuona bondia moja lazima ateseke, na utamwona Hija anateseka. Na ndio maana ukiangalia Hija amejaribu kusogeza mguu wake kushoto ndani zaidi kuhakikisha haumsumbui, kwa sababu mabondia akiwa anasimama kwenye stance tofauti, mwenye faida kubwa anakuwa ni southpaw mwenye mguu wa kulia, kwa sababu anakuwa ndani zaidi. Lakini Hija kiufundi amekaa upande sasa ili atengeneze chemistry nzuri na yeye amekaa upande zaidi. Sasa shida kukaa upande, maanake light yako inakuwa iko mbali zaidi katika kushambulia. Mwangalie Hija Zuberi, umeona jinsi alivyo amekaa upande. Kwa hiyo light yake inatokea mbali, inavuma. Kwa hiyo itakuwa kama bondia Maganga atakuwa ni mjanja, anakuwa anaiona inatoka mbali, inavuma kutoka upande wa kulia kuja upande wake wa kushoto. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuikwepa. Sasa hapa anachotakiwa kukifanya ili pambano hili liwe kali kwa upande wa Zuberi mwenye bukta nyekundu ambaye yeye ndo anaathirika na stance yake, anatakiwa atengeneze movement muda wote. Yaani yeye awe anatembea zaidi kuliko kusimama sehemu moja. Kama atasimama sehemu moja, basi atakiwa awe ni mjanja. Yaani awe ni kama Snake Boy Rashid Matumla, kwamba asitegemee guard, anyooshe zaidi mikono yake. Sasa mpaka sasa unaweza kuona hakuna light yoyote ambayo imetoka kwa Idi Zuberi ambayo imeenda imefika kwa Maganga, zaidi ya jabu yake ndio inafika. Tazama light yake kulia kwenye bukta nyekundu, ipo kwenye kidevu, ikitoka inakuta tayari imeshaonekana na Hija Maganga. Umeiona inatoka mbali zaidi, na maana yake kama itafika ikiwa mbali zaidi inakuwa imenyoka zaidi, inakuwa haina power. Sasa hii itakuwa ni ngumu sana kwa Hija kushinda pambano.
Kama ufundi wake utashindwa kuongezeka kwa hicho ambacho anachokizungumza. Ni faida kubwa sana kwa Maganga. Raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza ya mchezo imekwisha.
Uzito wa kilo 66 super
Wakati huo mabondia wengine wote tunaomba tujiandae, na kila bondia hakikisha unayo kadi ya kupigia kura ama una kitambulisho cha taifa ama cheti cha kuzaliwa, unakuja nacho hapa kwenye meza kuu kwa katibu, ili mchezo wako uweze kuingia kwenye record.
lightweight. Pambano la raundi 6 kati ya Hija Maganga dhidi ya Idi Zuberi. Huyu ni Hija Maganga ambaye amekuwa na faida ya stance yake kumsumbua Zuberi Idi,
Kama hauna chochote miongoni mwa hivi ambavyo tumevitaja, basi mchezo wako hauwezi kuingia kwenye record.
lakini Zuberi Idi amejaribu kuingia ndani zaidi kuiweka ile stance ifanane, awe ndani naye, lakini bado anashindwa kufaidika.
Nashukuru sponsor wetu Kimbeo Sports Talent and Promotion, TV3 and Street Africa Hotel.
Sasa panchi yake ya light
Second out of the ring.
inashindwa kufika, inakuwa mbali zaidi.
Second out of the ring. Round 2.
Ili tuweze kuona itakuwaje. Mchezo ni ule ule, bado Idi Zuberi ameendelea kukaa upande, lakini amenyoosha jebu yake ambayo inamfanya sasa Hija Maganga ashindwe kuingia ndani. Zuberi anaonekana ni mjanja zaidi Idi, na ameshaujua mchezo. Sasa hii ni shida. Namuona naye amebadilisha stance, amecheza southpaw, tanguza mguu wa kulia mbele. Sasa kama itakuwa ni sio stance yake kiasilia, anaweza akapoteza kwa sababu ile power ya kupokea panchi na kuvumilia kama sio mguu wake asilia kwenye kutanguliza mbele. Na nimeona amerudi. Oh. Nilizungumza kubadilisha stance, madhara yake ni haya. Ametanguliza mguu wa kulia mbele wakati stance yake ni mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo amepokea panchi, ustamilivu umekuwa ni shida, amekwenda chini. Ha. Sekunde kadhaa nimezungumza athiriko la kubadilisha stance kama sio asilia kwako, imemsumbua Idi Zuberi. Ameguswa kwenye chembe tayari, kona yake inarudisha mouth guard kwenye sehemu yake kuhifadhia, manake hii ni hali ni mbaya kwa Idi Zuberi. Pambano kali kabisa, Hija Maganga dhidi ya Idi Zuberi, uzito kilo 66 super light weight.
Studio, tuendelee.
Fikiri tuende tusikie kutoka kwa ring announcer kitangazwa mshindi wa pambano.
Studio, music. All right, thank you. Tunaendelea. Huu ni usiku wa visasi. Tuko live kutoka Morogoro, Tanzania, na hii ni TV3. Tayari pambano limekwisha na matokeo yamenifikia. Mshindi kwa KO dakika ya kwanza sekunde 19 ni Hija Maganga.
TV3, TV3, game on.